Sisi kama shirika la POSTA kila inapofika tarehe 9 Oktoba huwa tunaazimisha siku ya POSTA duniani. Sasa nilikaa na wenzangu tukaulizana, jamani, tutaiazimisha vipi sisi kila siku kuweka tu labda kukaa ofisini huko? Hapana, tutafute kitu ambacho tutaungana na jamii hasa katika kusaidia kidogo ambacho tulichonacho kwenye jamii. Tukasema kwamba basi tujaribu kuongea na taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo, tuone kama tutapata fursa walau kuchangia kidogo ambacho tunaweza kutoa kama shirika. Hatutengenezi sana faida, lakini tunasema kile kidogo ambacho tunaweza kukipata basi tushare na Watanzania wenzetu. Vile vile tuungane basi na juhudi za serikali ya awamu ya 5 hasa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata afya bora katika upande wa afya. Na sisi tuliona dokta kwamba kwa sababu watoto ni taifa wanasema la kesho na wako kwenye matatizo haya ya magonjwa kama haya moyo, tukasema tuungane basi na taasisi yako tuweze kusaidia japo watoto wawili kwa kuanzia, na tuone kama huko siku za mbeleni tunaweza tukaendelea kusaidia zaidi. Lakini kwa leo tuliona kabisa kwamba tuchukue fursa ya kusaidia watoto wawili kwanza. Tunafahamu kama ulivyosema dokta, matibabu haya ya moyo ni ghali sana, na umesema tu hapo kwa mfano kumpeleka mtoto mmoja India peke yake ni zaidi ya milioni 30, sababu kuna accommodation, lipa matibabu, wazee unaopeleka chakula na nini, na hapa wastani ni zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo dokta, hiki kidogo naomba mkichukue. Tutajitahidi pia kuhamasisha na marafiki zetu wengine pia inapotakikana, basi tuweze kushiriki na kuweza kuungana na hizi juhudi za serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata afya iliyo bora zaidi.
Hata kama una hela, ukipata mshtuko wa moyo, heart attack, una dakika 90 tu. Kama hukufanyiwa, haukuzibuliwa huo mshipa, ni death tu, ni kifo. Kwa hiyo siku zote huwa tukipata chance kutembelewa na vikundi ambavyo vinakuja kutolea msaada, tunawashauri sana mpime afya zenu, kwa sababu hata ukiwa na hela hizo dakika 90 huwezi kukodi ndege mpaka upate hiyo ndege, na hamna ndege itakuchukua na heart attack, kwa sababu ni kinani, na huwezi kuitabiri saa ngapi. Hii tu, huyu mgonjwa ambaye wa mwisho si tulempata, aliyepata ghafla, ilikuwa ni juzi usiku karibu saa 7 usiku, na ilibidi kuleta timu nzima hapa ili tuweze kuzibua huo mshipa usiku huo huo. Kwa tunawashauri sana shirika lako la POSTA, sisi tuko hapa, tumeshafanyia check up mashirika mengi. Ili la mwisho lilikuwa la National Housing Management nzima ya Tanzania nzima ilikuja hapa kwa ile wiki nzima. Tunaweza tukafanya special arrangement, sio mnakuja kupanga mstari pale, tunasema watu wa POSTA wanakuja tukawafanyia. Ni rahisi zaidi kuliko, kwa sababu akipata attack staff wako mmoja katika management, hiyo cost ambayo ungeweza kufanyia check up wagonjwa management team yako yote. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawashauri mfanye hima kuja punani. Lakini tukija dhumuni kubwa lilowaleta leo hapa, kama mlivyosikia, serikali peke yake haiwezi kumudu, kwa sababu wagonjwa ni wengi mno. Kwa hiyo msaada wenu ambao mmetoa leo, tutawaonesha hawa watoto ambao, na ndio utaratibu wetu sisi, mtu yote anayekuja kutoa msaada humu ndani tunamuonesha wale watoto kabla hatujafanya operation. Kwa mtapata muda wa kuongea nao na mtaona hali zao halisi huko familia wanazotoka. Tutawafanyia operation. Mkurugenzi, najua wewe utakuwa uko busy, lakini utatuma watu wako watakuja kuwaona watoto baada ya kufanyiwa operation, ili kujua kwamba ule msaada mlotoa hautakwenda njia ingine yoyote bali kusaidia wale. Na hii tumekuwa tukifanya na watoto wote ambao tumefanya kupata msaada, na tuna zaidi ya watoto 300 ambao wamefanyiwa kwa msaada wa vikundi mbalimbali. Kuna kikundi cha BAPS cha wenzetu wa Hindu. Nafikiri mlisikia nani mchango mkubwa kabisa uliotolewa na Clouds siku waliokuwa wanachangisha. Tuna watu wengine huwa wapendi majina yao yatajwe, lakini nao huwa wanakuja, tunawakabidhi mtoto au watoto.
Tunawashukuru sana kwa hili kwa sababu mtarudisha maisha ya hawa watoto. Na kubwa linalo, kwa nini tunaomba msaada huo? Kwa mfano mtoto anataka kuwekewa valve. Hiyo valve sisi inabidi tukanunue, sio kwamba tunayo humu ndani. Kwa unaenda kununua hiyo valve ya chuma, anafanyiwa, tunaweka valve ya chuma, tunatoa ile iliyoharibika. Moyo una valve 4, inategemea ipi itakuwa imeharibika. Au kama saa zingine tunavyofanya, tuna huyu bwana anafanya repair kwanza, alafu huyo mtoto atakuja kurudi huko miaka inokuja 5 6 ili aweze kuja kumwekea valve. Na sisi wengine huko chini ni kama mafundi bomba, tunazibua mishipa ilobana, inabidi ukanunue hiyo. Na kama mlivyosikia sana kwenye vyombo vya habari, tunaweka vyuma kwenye moyo. Kwa hiyo inabidi tukanunue hivyo vyuma. Tunatumia neno rahisi vyuma, lakini tunaongelea chuma chenye sentimita 1.5 kinauzwa milioni 3.5. Kwa hiyo sio chuma hiki chuma cha kawaida cha kupata kutu. Hivi ni vifaa ambavyo ni gharama kubwa na havipatikani nchini.